Haya, niko na kijana mwingine hapo. Sema ndugu, unaitwa nani?
Salama sana. Mi naitwa Adan Gababa, natoka eneo la Moyale.
Moyale.
Yeah.
Okay, Alan.
Adan.
Adan.
Yeah.
Okay, Adan. Just stand here. Okay.
Kwanza nisalimie nisikie vizuri.
Kabisa. Vipi?
Aha, thank you.
Uko sawa?
Salama sana.
Very good.
Aha.
So, how did you manage, how did you find yourself in this Nyota program?
Ilikuwa last year March nakumbuka during the Ramadan season. Nilipata hii mambo ilikuwa ina trend online na nikiwa pale tu mtaa pale mashinani wameni chief pia nilisikia waki create awareness wa vijana wajitokeze wa apply kwa wengi. So far nilibahatika kukuwa selected kwa wale ambao wameattend training na nilipata 3 days training na nimefurahia sana, the process was very fair na hakuna corruption yoyote. Nafikiri ingekuwa mambo zingine kama ile ya kazi mtaani ingekuwa na at least corruption kidogo, ma chiefs at least ma relatives yao kwanza na I urge you to change it even hiyo mambo na kazi ya mtaani ikuwe tu kama ya Nyota, ikuwe tu fair kabisa, isikuwe na corruption, kama ikuwe tu fair kama hii ya Nyota.
Very good. Mpigeni makofi huyu muungwana. So your advice is that we use more technology so that we avoid corruption, we avoid maneno ya patronage na watu kupendekeza marafiki zao ama watoto wao ama relatives zao.
Yeah, kabisa. Hizo tunakubaliana.
Tunakubaliana? It is the reason why even government services, tumeondoa government services from being manual, tumepeleka iwe all of it digital.
Digital, yeah.
Na vile vile government payments tumesema iende digital. Na hata saa hizi tunafanya procurement ya serikali tumeweka kwa e-procurement, ndio pale kuwe fairness, mtu asipendelee ndugu yake, rafiki yake, jamii yake ama mtu ambaye anamjua. So we are leveraging on technology on everything, including government procurement.
Kabisa. Yeah.
Kidogo imekuwa slow, but we want to make sure that we are going to reform it, but we want to use government the way you have recommended.
Yeah.
Umesema kama ingewezekana, let us use technology the way we have used in Nyota in all the other government services.
Yeah. Services. Yeah.
Tumekubaliana hivyo?
Kabisa.
Sasa kuna vijana wengi, umesikia vile nimesema. Kuna wengine ambao tunataka kuwasaidia ile inaitwa recognition of prior learning. Tunataka kuwasaidia wale ambao hawajapata certificate. We want also to support young people katika program ya access to government procurement opportunities. How are you going to sensitize other young people to
Nikishafika ground kwanza nawaonyesha wajionee wenyewe, waamini, na in case government waki advertise ama wakitangaza mambo yoyote muhimu ambaye inaweza saidia hao vijana, wajitokeze kwa wingi, yani wasi assume tu kila kitu ni scam scam, na wajitokeze kwa wingi wa apply, ndio pia wafaidike. Myself naenda kujitoa, mimi mwenyewe najitoa, naenda ku create awareness, ndio next time na nilisikia kuna second phase ambaye inakuja, ndio wasibaki nyuma. Myself naenda kutoa awareness huko Moyale, nitahakikisha wata apply kwa wengi.
Thank you very much, Adan.
Yeah.
Pigeni makofi, Adan.
Na hujaniuliza nitayafanyia nini pesa?
Oh yes, yeah.
Aha.
Songa hapa. Yes, Adan.
Yeah.
Sasa hii noti utafanya nini?
Hii noti mimi huko nyumbani nauza spare parts za pikipiki. Niko na duka ya spare parts za pikipiki, vitu kama indicator, light na hizo spare parts. So nimeona hata stocks zimeenda chini, but for now unaona at least nimepata capital ya kuongeza hiyo spare parts na kazi iendelee vizuri, ndio hata mimi nipate na kitu.
Asante sana.
Yeah.
Thank you very much. Please, a round of applause for Adan. Asante sana. Niko na mrembo hapa. How are you, my dear?
I'm fine.
Fine. Unaitwa nani?
Naitwa Stella Lesilo.
Stella. How are you, Stella?
Lesilo.
Wacha tu atashika. Stella, habari?
Nzuri.
Uliapply hii kitu ya Nyota?
Niliapply.
Very good. Lini?
Ilikuwa mwezi wa 4.
Mwezi wa 4. Ehe. Ulifinya simu peke yako mambo, ulienda training?
Hapana. Mimi nimetoka Samburu County. Sasa tulikuwa tunacheza tu practice hapo tu, si kwa walemavu kaunti yetu wametutambua sana. Wakatupatia hall, sasa tunachezanga kwa hiyo hall practice. Sasa mkubwa fulani tu akakuja akasema kuna nyota, pesa ya nyota, mjaribu muapply. Sasa wengine wakasema ah, hiyo ni scam. Tukasema wacha tu tujaribu. Tukajaribu tukiwa wengi. Nashukuru tumepata hiyo pesa. Nashukuru kwa walemavu wenzangu. Tumetoka tukiwa Samburu tukiwa wengi. More than sijui 7. Si tumetambulika na
So did all the seven, are they all beneficiaries of this Nyota?
Eh.
Oh, very good. Okay. So lakini mlienda training? Is ile ya business training?
Tulienda Vile tulipata, vile tulijaribu kunini kwanza kudial hiyo star, tukapata message, tukaenda training ya siku 4.